Kizuizi kina mjumbe ambaye ndio mtendaji kusababisha kile kizuizi kifanye kazi. Lakini katika utendaji wa kile kizuizi kuna nani? Kuna msimamizi. Yaani kwamba ile ni mnyororo, ni chain ambaye inakuwa monitored, inatazamwa na kuangaliwa na kuongozwa na kusimamiwa kutoka kwenye ule ufalme. Hakuna kizuizi kinachosimama ama kinachokutokezea kikawa kimetokea hewani. Hakuna kitu kama hicho. Chochote mkwamo wowote utakaokutana nao una mahali ulitokea. Kwa mfano, tunatembea barabarani tunakutana na roadblocks. Utakuta tu askari wamesimama porini, wako maaskari, saa nyingine utakuta ni traffic, saa nyingine utakuta ni wale wanaojaribu kudhibiti vitu visivuke, kama ni magendo ama nini, kwenda boda ama kwenda nchi jirani ama vyovyote vile. Wanaweka zile chuma zao pale. Chuma zile zinakuwa na miba miba zile. Sasa zile chuma hazijafika pale zenyewe, ina maana kuna walioziweka pale, si ndio? Na wale walioziweka pale hawajaziweka chuma zile kwa matakwa yao, waliziweka kupitia agizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepokea agizo. Agizo limetoka wapi? Sasa inategemea kama limetoka traffic, limetoka kwa TRO, TRS, TRO, traffic officer, TRO. Kama limetoka polisi, basi limetoka kwa afisa wa polisi wa ngazi ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia na yule mkuu aliyewapa hiyo kazi ya kwamba wekeni doria mahali fulani, na wekeni hiki na hiki na hiki, yeye analindwa na sheria ya nchi katika nafasi alionayo kwa ajili ya kulinda usalama. Sijui kuna mtu anaelewa? Kulinda mali, kulinda usalama, ama vyovyote vile inavyokuwa. Kwa hiyo anaposema nendeni mkafanye doria, wekeni roadblock mahali hapa, sio yeye amesema, ni sheria ama ni nchi, taifa, sijui serikali ndio imesema. Hiyo ndio lugha nzuri. Sasa tukizungumza habari ya serikali tunasema nini? Ni ufalme. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo utamkuta askari yuko porini peke yake labda, ama wako wawili, lakini pale unapowakuta pale ni serikali imesimama pale. Ndio maana nasema kwamba kizuizi chochote utakachokutana nacho, kizuizi kile usije ukakidharau. Tambua kwamba ni ufalme uliosimama hapo. Kuna mtu anaelewa kitu? Ni ufalme ambao umesimama mahali hapo, kwamba kizuizi kile kimesimama hapo kwa sababu kuna mahali kimeagizwa. Kama ni mazingira yamesimama kwa ajili ya kukuzuilia, kuna ufalme umezungumza na ukatoa agizo kwa mazingira. Kama ni hali ambayo imekutokeza, kuna ufalme uliosimama na ukatoa maagizo kwa hali. Kwa hiyo hali ile ile, mahali pale pale ambapo watu wengine wanafanikiwa, lakini wewe hufanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu kuna agizo limetolewa kwa ajili yako. Kwa hiyo unapoona kitu cha namna hiyo, tambua kabisa kwamba ni ufalme. Ndio maana Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 kuanzia hapo na kuendelea, anasema vita vyetu sio vya damu wala kwa nyama. Tunapigana na falme. Chochote ambacho unachokiona katika ulimwengu wa damu na nyama ni ufalme. Haleluya. Na maisha yetu ya wokovu ni ufalme. Sijui kuna mtu anaelewa. Kama ulikuwa siku zote unafikiria kwamba wokovu ni dini, futa. Wokovu ni ufalme. Kwa sababu wokovu ulipokuja, dini zilikuwepo na hazikuweza kuleta wokovu. Lakini ufalme uliposhuka duniani, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliposhuka duniani, wokovu ukatujilia. Haleluya. Kwa hiyo panapotokea uhuru wa wokovu katika maisha yetu, ni kwamba umeupokea ufalme ndani yako. Haleluya. Unapoishi kama mwana wa Mungu uliyeokoka, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba kila kizuizi kina mjumbe na msimamizi wake. Nimekitolea ufafanuzi, nafikiri kimeeleweka. Kwa hiyo mjumbe ni kizuizi chenyewe, na msimamizi sasa ni pepo au roho ile inayosimamia kizuizi hicho kuhakikisha kinatimiza wajibu wake.
Msimamizi anayesimamia kizuizi ndio yule polisi sasa, ama traffic ama mgambo, vyovyote tutakavyomwita. Maafisa wa immigration kwenye boda zote, wale ni wasimamizi wa vizuizi. Zile boda zinazokuwa zimewekwa pale, vile ni vizuizi, kwamba wale wamewekwa pale kwa ajenda na kwa sheria ya nchi, wakiwa wana vitu wanalinda. Pale utakuta kuna customs, kuna TRA wako pale. Yaani idara zote za serikali utazikuta ziko boda. Ukienda airport, idara zote za serikali utazikuta ziko pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinazuiliwa. Kuna vitu wanaangalia watu wasije wakaingia bila passport, wasiingie watu ambao ni maharamia, wasiingie watu raia wa nje kwa jina la kwamba wamebeba passport ya Tanzania. Yaani kuna vitu vingi wanavyokagua kwamba wewe unaingia Tanzania, aidha uwe Mtanzania na uingie kwa sheria za nchi hiyo, ama kama sio Mtanzania pia unaruhusiwa kuingia, lakini kwa sheria ukitimiza. Kwa hiyo unakuta serikali nzima iko pale. Ndio maana sasa wasimamizi, tukija sasa katika ufalme wa kiroho, tunaona katika huu ufalme, hii ngome sasa ya adui, tunakuta kwamba mapepo ama zile roho ambazo zinazoachiliwa kwa ajili ya kuja kusababisha vile vizuizi ama kuvifuatilia ama kuvisimamia, hao ni mapepo na roho chafu ambazo ndizo zinasimamia vile vizuizi. Kazi yao kuu ni kuhakikisha kizuizi kilichotumwa kwa ajili yako kinafanya kazi. Ndio maana nikasema kwamba unapokutana na kizuizi kiwacho chochote katika maisha yako, tambua kwamba ufalme wa shetani umesimama mbele yako. Usije ukafanya mzaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua ufalme wa shetani umesimama mbele yako. Na unapokutana na chochote ambacho ni kwa ajili ya Mungu, tambua kwamba ni ufalme wa Mungu umesimama mbele yako. Amina. Nimetoa mfano wa roadblock, polisi. Kwa hiyo ukiangalia katika roadblock yoyote utakayokutana nayo, kama ni ya kwenye boda, kama ni ya porini, mahali popote, kama ni ya barabarani hapa, matrafiki wakakusimamisha, ina maana kama ni zile chuma zile wanazoweka kwa namna ya kizuizi chochote, kwa maana ya chochote kile watakachokitumia kama kizuizi, kile chuma ama chochote kitahusika ama kitasimama katika nafasi ya kizuizi chenyewe. Alafu yule polisi anayesimama hapo ndiyo anayehusika kama msimamizi, kwa sababu yeye ndo amepokea agizo. Kile kizuizi hakina agizo, ila chenyewe kinaelekezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinapokea maelekezo kutoka kwa mbeba agizo, kwamba mimi nimebeba agizo, kwa hiyo nakupa maelekezo, wewe pepo la uzinzi, nenda kasimame pale kwa Mika na uhakikishe kwamba Mika anafanya uzinzi. Sasa yule pepo la uzinzi ama ile roho ya uzinzi atakuja atengeneze mazingira ya kumsababisha Mika aingie kwenye uzinzi. Ataingia labda kwa Hepi, ataingia kwa nani? Atamleta Hepi kwa Mika. Hepi ataanza kumrembulia Mika macho, atakaa karibu naye. Akikaa tu yule tayari kuna connection katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni roho imemwagwa pale. Kwa hiyo Mika naye anaanza kumtazama vya ajabu, mnashangaa mambo yameharibika. Kesho tunamsikia Hepi ana mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaelewa kitu ninachosema? Kwa hiyo mkikaa kanisani mkasikia kwamba kuna wasichana sijui walifanyaje na vijana walifanyaje, kuna ufalme huko nyuma ya mambo haya. Msiseme tu kwamba sijui ilikuwaje, sijui ilikuwaje. Ni ufalme. Na ndio maana tunajifunza ili tuweze kujua namna gani ya kuweza kujiepusha na hayo, namna gani ya kuweza kukimbia. Ndio maana Yusufu alikimbia. Amina. Alikimbia tena mbali sana. Kile kilikuwa ni kizuizi, kilikuwa kinaanza kujitokeza kwake na kikawa kimekamatwa kwa mke wake Potifa. Lakini Yusufu akasema hapana, akakimbia. Kwa maana yake nini? Kwa maana yake ni kwamba kizuizi kwa sababu ni cha kutengenezwa, bado unaweza ukakimbia, ukakivuka, ukatoka salama. Kwa sababu Yusufu alikimbia akatoka salama. Na wengine wengi ambao tunaweza tukatoa mifano yao. Kwa hiyo tunaona kwamba tumetoa huo mfano wa mfano mzuri tu wa Hepi na Mika, lakini sio Hepi na Mika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili tunaona kwamba Daudi, Mfalme Daudi aliwekewa vizuizi pia na shetani. Mfalme Daudi, kumbuka, yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa ni mfalme. Alizaliwa kwa kazi hiyo. Kwa maana yake ni kwamba aliumbwa kwa kusudi hilo, aje akawe mfalme wa Israeli. Na ndio maana Mungu Alikuwa analiongoza taifa lake la Israeli mpaka ifike ule muhula ambaye atamkabidhi sasa, atamuinua Daudi amkabidhi taifa. Lakini taifa la Israeli, shetani akainuka kuleta kizuizi kwa taifa. Kizuizi kile kikaja kwa sura ya wana wa Israeli, wakasimama wakasema wanataka mfalme. Kwa nini watu wengine wote wanatawaliwa na wafalme, sisi hatuna mfalme? Umeona eh? Sasa wakadai mfalme. Walivyodai mfalme, Mungu akaona haya mnataka mfalme, haya nitawapa. Ndio Mungu akawapa Sauli. Lakini Sauli hakuwa ndio mfalme wa Israeli, wala hakuwa chaguo la Mungu. Mfalme ambaye alikuwa amewekwa, ameandaliwa tokea mwanzo alikuwa ni Daudi. Na ndio maana nikasema kwamba shetani anaweza akatumia hali, akatumia na mazingira, akatumia na watu. Kwa hiyo sasa hapo aliwatumia nani? Watu. Taifa la Israeli likasimama, likapiga kelele na Mungu, tunataka mfalme, tunataka mfalme, tunataka mfalme, tunataka mfalme, tunataka mfalme. Mungu akasema haya, chukueni, mimi nitawapa. Nitawapa kama mlivyotaka. Na ndio maana sio kila kitu utakachopiga kelele mbele za Mungu akakupa kwamba ndio salama kwako. Hapana. Kuna wakati mwingine ni kwamba kuna chema ama kuna kizuri alikuwa amekuandalia. Kwa sababu ya sisi sasa, shetani analeta kitu kinasimama kama kizuizi na sisi hatujui kama ni kizuizi. Kwamba anakitanguliza kitu mbele yako kina mfano mzuri, mfano mwema katika kile ambacho labda ulikuwa unahitaji. Alafu kisha wewe ukaona kwamba hichi sasa ndio sawa sawa. Kumbe hicho ni kizuizi. Kwa sababu utakapojikwaa katika hicho hautakiona kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama utakiona utakuwa umeshapita mahali pagumu, pagumu, pagumu sana. Umeshaanguka, ushaharibu. Na kama ulikuwa ukipata kwa muda wa miaka 2, utakipata baada ya miaka 5 ama miaka 6. Kwa nini? Kwa sababu bado utakuwa na muda wa kutengeneza, bado utakuwa na muda wa kuangaliwa, Mungu atakuwa na muda wa kukutazama, ndipo Mungu aanze kuandaa kile ambacho amekipanga kwa ajili yako. Hasa ule muda ambao ulikuwa ni wa kwako wa kupokea, we tayari ulikuwa umefikisha nusu ndio ufikie, ama ulikuwa umefikisha robo tatu ndio uweza kufikia, ukaharibu. Ina maana ile robo tatu yote inafutwa. Kwa hiyo unapoanza sasa, unaanza kipindi cha kutengeneza. Ukishatengeneza ndo anasema ngoja nimwangalie. Ana kipindi chake na yeye pia cha kukuangalia. Ukishamaliza ndo sasa anasema okay, nilikuwa nimepanga kumpa jambo hili kwa muda miaka 2 inayokuja. Kwa hiyo basi asubiri. Kwa hiyo nasubiri. Kwa hiyo unajikuta unapoteza muda mrefu bila kupokea kile ambacho ulikuwa umekihitaji kipata. Na hiyo ndio utaiona ndio sura ambayo ilikuwa Israeli. Maana wakati taifa lile lilipiga kelele la mtaka Sauli, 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 Mungu akasema nitawapa, lakini atawafanya hivi na hivi na hivi. Aliwaambia yale mabaya ambayo Sauli angewafanya. Taifa la Israeli hakutaka kusikia. Kuna wakati mwingine, wakati vizuizi vinapokuja mbele zetu, vinakuja kwa sura na mfano ulio mzuri. Na hiyo ndio tabia ya shetani. Mimi huwa nasemaga kabisa, anapotuletea kitu anaileta na mfano wa keki iliyo nzuri. Nimeshasema hata hapa siku moja. Keki nzuri, yani yeye anachofanya anaidecorate kwa nje. Ukiangalia kile, ukitazama kwa macho yako unasikia kuitamani. Lakini kitu ambacho tunashindwa kukifahamu ni ile sumu iliyowekwa ndani ya keki ile. Ndani sasa tunakuwa kwa nje haina sura ya kizuizi. Kwa nje ina sura ya upenyo. Unapiga mahesabu haraka haraka, unasema hapa, nikienda hivi, nikienda hivi, mimi natokea hapa. Unashangaa. Unapiga yale mahesabu yako, unashangaa ndio umeanguka. Hayakuja kutokea kama ulivyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo wewe uliyaletewa yalikuwa ni kizuizi, yakiwa yamebeba mfano wa keki nzuri, imekuwa decorated nzuri, imebeba rangi nzuri kwa nje, lakini ndani ilikuwa na sumu. Na wewe ulipoanza kuila keki ile, uliendelea kuenjoy ule utamu, lakini sumu ya ile keki ilikuwa inaendelea kuingia ndani yako. Na baada ya muda fulani, ile sumu ndio inazaa madhara kwako wewe kupitia kile ambacho ulichokipokea, kile ambacho ulichokichukua. Na matokeo yake unajikuta unaingia kwenye majuto. Kwa hiyo wengi wameingia katika mitego ya namna hiyo pasipo wao kuweza kutambua. Kwa hiyo Israeli walipiga kelele, wanataka mfalme, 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 wakapewa, wakaambiwa atawafanya hivi na hivi, na kweli aliwafanya hivyo. Na pamoja na kwamba Sauli hakuwa chaguo la Mungu, Sauli hakuweza kusimama na Mungu. Nini nataka kusema nini katika hili? Chochote ambacho kimeletwa kwako kwa sura nzuri namna gani, Lakini kama ni kikwazo na wewe ukakipokea, utastruggle katika kuishi nacho. Hata kama ni mume, hata kama ni mke, kama sio yule ambaye ametoka kwa Mungu sasa, yani kwa maana kwamba sio ule mtego wa shetani. Kama ni ule mtego wa shetani ambaye ndio amemleta awe kizuizi kwako kwenda, hiyo nyumba, hiyo ndoa itakuwa ni ya struggle. Hiyo ndoa itakuwa watu wanapigana kila siku. Hiyo ndoa watu watakuwa wanapiga, yani nyumba inakuwa kama vile jehanamu ya moto, lakini mkiwa ndani ya chumba chenu hakuna mwenye kumfurahia mwenzie. Kwa sababu gani? Kile ama yule mke ama yule mume aliletwa alikuwa ni kizuizi kwenye maisha yako, lakini alikuja kwa sura ya keki iliyo nzuri, akapambwa vizuri kwa nje, na ndipo aliposogezwa kwako, ukasema mke si ndio huyo, ama mume si ndio huyo. Wakati akikubembeleza, akikupa na akukupatia, lakini mwisho wa kwisha unafika mahali unaona sasa, mbona niko jehanamu? Mbona Bwana umeniingiza jehanamu? Hapana, tulishindwa kutambua ama ulishindwa kutambua hicho ulichokipokea kilikuwa ni kizuizi ama ni kitu gani. Kwamba kinapoletwa kwako kuna msimamizi anayekuwa anamsimamia. Kwa hiyo yeye atafanyika kuwa kizuizi katika kila njia unaokwenda nayo, kila unachofanya, na utajikuta kwamba hata kazini, kama ni mwanamume kazini, utajikuta hata kazi zinaanza kuvurugika. Kwa sababu sasa hata ukifanya kazi akili yako yote inawaza hivi, yule mwanamke nikirudi jioni tena narudi pale pale. Yaani unakosa raha na kazi haziendi vizuri. Kama ni mke naye hali kadhalika, huyu mwanamume akirudi jioni tena tena itakuwaje? Kwa hiyo unajikuta huna raha. Sasa nyumba inageuka kuwa kituo cha polisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliletwa kama kizuizi. Na alipoletwa kama kizuizi, ana msimamizi anayemsimamia. Na msimamizi huyo yuko kwa ajili ya kusudi moja tu. Kuna watu wanaletewa kama hivyo nimesema, waume ama wake ama kazi ama biashara ama marafiki, kwa kusudi la kuzuiliwa ufalme wa Mungu. Sasa kama uliletewa ili usiingie mbinguni, atakutesa. Na mimi nasema kuna watu wengi ambao wameingia jehanamu kwa sababu yuko mama mmoja aliokoka vizuri sana, lakini kwa sura hii ninayosema, mume wake anakuja na marafiki zake mlevi, anaweka bia ndani ya nyumba, anasema huwezi kusema kitu. Alafu marafiki zake wakija, anaambia mke wake, ndo anamtuma mke wake, anamuita mbele ya marafiki zake, kaniletee pombe. Wewe unakunywa nini? Wewe unakunywa nini? Haya, katuletee. Na wewe ndio mke. Sasa yeye akasemaje? Kwa sababu Biblia inasema tuwatii waume zetu, basi akawa anawatii katika kuwaletea pombe. Yule mama siku ya siku alijikuta jehanamu. Usiniulize nilijuaje. Kuna watu tunapelekwa na kurudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijikuta yuko amekufa, ameenda kuzimu. Katika kuulizwa, wewe huyu mama ameokoka amefika, akasema kilichonileta huku nilimtii mume wangu kwa sababu pombe. Kumbe yule mume alikuwa ni kizuizi, aliwekwa kwa ajili ya kumzuia yule mke kuingia ufalme wa Mungu, na pepo yule kama msimamizi alifanikiwa na ajenda yake. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Kwa hiyo kuna vitu vingine usije ukasubutu kusema kwamba unachukuliana navyo. Utakaposema unachukuliana navyo ni kwamba unachukuliana na ufalme huo, na kwamba umekubali kujitiisha chini ya ufalme huo, na madhara yake mengine yanatokea ni kama hayo. Amin. Kwa hiyo kabla haujafika mahali pa kukubali kuchukuliana na chochote, kitafakari, kichunguze, kitake kujua kutoka kwa Bwana kwamba kimebeba nini ndani yake, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajikuta kimebeba uharibifu. Kuna mtu anaelewa? Kuna wakati fulani nilikuwa nafanya kazi fulani huko nyuma, nikapoa fundi fulani. Jamani, yule fundi, yani nilijiona niko jehanamu. Alikuwa kila tukianza kuongea tunasikia kama kichwa kimekorogeka, kimekorogeka, kimekorogeka. Sasa nikawa nashindwa kuelewa ni nini. Kumbe yeye alikuwa ametumwa kama kizuizi hivi. Kwanza alinitia hasara la kwanza, akaondoa amani ya moyo wangu, akavuruga roho, yani akavuruga ile system yangu ya amani iliyokuwa nikienda nayo. Nikajikuta kama vile amenichukua akanitundika juu ya mti akaniacha hapa. Natafuta namna gani nitoke hapa, sioni. Kwa nini? Lengo lake yeye sio yeye, yeye alitumwa kama kizuizi. Yeye ni mjoli tu, ametumwa. Amesimama kwenye nafasi ya kizuizi, lakini yuko msimamizi ambaye ni pepo. Ajenda yake kuu ilikuwa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati usije ukasema kwamba unachukuliana tu na kitu. Mimi nilichukuliana na yeye nikifikiri ni mwanadamu, kwa sababu nilikuwa nahitaji mtu wa aina hiyo, nikaona anafaa. Lakini kumbe nilikuwa nahitaji kwanza kuchunguza habari zake. Niligeuka nikarudi kuomba rehema, nikarudi kutubu, nikarudi kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakuta hasara kwa sababu nilikuja kuonyeshwa usiku. Nikaonyeshwa na Yani naonyeshwa mahali, nafikiri mshakutana na ndoto hizo kwamba kuna mahali unapafahamu katika ulimwengu wa roho kwenye ndoto, unapajua kwenye ndoto. Ndoto nyingine inakuja unapaona hapo mahali. Nikaonyeshwa katika hapo mahali nilikuwa nimezoea kupanda, ni kilima lakini naweza kupanda. Lakini siku hiyo nikajikuta siwezi kupanda. Kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nafanya, ni kazi nilizokuwa nikizifanya na nilikuwa naweza kufika mahali hapo. Lakini sasa nimeshajikwaa. Kizuizi kimekuja kwangu, sina uwezo wa kupanda tena pale. Sasa nasema sasa nifanyeje? Najaribu, najaribu, nashindwa. Nasema mbona hapa nilikuwa napanda lakini siwezi. Kinachonzuia ni nini? Alafu nasikia sauti nyingine ananiambia kuna njia nyingine kwa kule chini unaweza ukapita. Ambaye ndio huyo mtu alikuwa ananikoroga kichwa, ananipeleka kwenye njia ambazo sio sahihi. Nikasema kweli naona watu wengine wanateremka tu kule. Naona. Nikasema ngoja nipaangalie kwa njia, nikaenda nikachungulia. Nikaona kweli watu wanashuka, lakini nilipoangalia kule chini ni giza. Giza, alafu kuna kama mto ni kweusi, unateremka trrrr. Nikasema huko kwenye giza huko kuna usalama. Kuna usalama huko kwenye giza kweli? Alafu njia ni ndefu. Maana yake ni nini? Maana yake ndio kile nilichowaambia kwamba kama Mungu alikuwa ameseti kitu kukupa kwa miaka miwili, kwa sababu tayari umeshaingia na ukakwama, miaka yako itaongezeka. Kwa hiyo mimi pale mahali napitaga siku zote palikuwa ni pa kawaida, njia yake ni ya kawaida, lakini huku sasa nilikuwa natakiwa kupita, ambaye huyo mtu ananipeleka mimi nipite kule, nilikuwa ningelipa gharama. Nikasema huko mimi sipiti. Nikageuka. Nilipogeuka tu hivi nikaamka. Kesho yake nikamwambia huyo mtu, kwa sababu siku nilikuwa nimelala kichwa changu haifanyi kazi vizuri, nimeshagombana naye na nini, nikaona kama ananiondolea amani yangu, nikasema sasa hii ndio usiku naonyeshwa hii. Ndio nikamwambia kesho yake nikamwambia we, sitaki kukuona tena. Usije kwangu, usifanye kazi yangu, usifanye chochote. Maana hiyo ndio njia pekee yake niliona naweza kuifanya. Kwa hiyo mimi nikakata ule mkasi. Ndio nikageuka sasa kwa Bwana nikamwambia ni rehemu, na nikaona Mungu akafungua nini? Akafungua njia. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinatokea katika hali zetu za kawaida za maisha. Usitegemee kuja kumuona pepo na mapembe, hapana. Atakuja kama mtu, atakuja kama hali, atakuja kama mazingira ambayo umeyazoea kuyaishi na ukafikiri kwamba ni kawaida. Mtu mwingine anasema kwamba tunapambana tu. Hakuna kupambana ndani ya Yesu. Yesu ndiye anayetutetea na kutupigania. Ikifika mahali ukaanza kupambana wewe, ina maana yeye hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikifika mahali ukaanza kupambana wewe, ina maana Roho Mtakatifu hayupo. Maana tunaye Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu. Yeye ndio tunamtwika sasa fadhaa zetu, tunamtwika kazi zetu, tunamtwika hali zetu, tunamtwika kila kitu chetu. Yeye ndio anayetuvusha mahali pale. Hasa ukifika mahali ukasema mimi tuna struggle bado tutafika, bado tuna hustle, bado tuna hustle, tutavuka, tutafika. Peke yako huwezi kuvuka. Na kama utapita basi ni katika ile njia ya uharibifu, na kama ulikuwa uvuke mahali kwa mwaka mmoja, utavuka baada ya miaka 5. Na hili ni tatizo ambalo kanisa linakaa ndani yake, na ndio maana unakuta mara nyingi hatuoni vile vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kwa kifupi ni kwamba hatuoni zile ahadi ambazo Mungu ametupatia. Na ndivyo ilivyokuwa kwa taifa lile la Israeli. Baada ya kupiga kelele kwamba wanamtaka Sauli na Mungu akawapa, hawakuona kile ambacho walitazamia kukiona kwa Mungu wao. Kwa sababu kumbuka, Israeli ilikuwa ni taifa la Mungu. Kwa hiyo kila wakati hawakuweza kwenda sawa mbele za Mungu. Hawakuweza kuona mkono wa Mungu hata ukiwapigania. Maana ndio pale matatizo yalianza. Mara wamepigwa Daudi peke yake alimuua Goliath na akawakata wakawamaliza na Wafilisti. Lakini sasa taifa bado linashindwa kupigana na Wafilisti. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya Mungu haipo. Kwa sababu gani? Wameshaingiliwa na wamewekewa kizuizi kulingana na mazingira na hali na watu. Wale walikamatwa katika maeneo yote. Kwa hiyo kila hali waliokuwa wanatembea nayo ilikuwa ni ya kushindwa tu. Na kwa nini? Daudi ndio aliyekuwa asimame katika nafasi hiyo. Na Daudi alipokuwa ndio amesogea katika ufalme ule, tunaona yeye ndio aliweza kumshinda nani? Goliath. Na baada ya muda tunaona baadaye akaja akaichukua nafasi ile kama mfalme. Lakini tunaona ile struggle ambaye alipita nayo Daudi ilikuwa ni ya muda mrefu sana mpaka akafika mahali kukaa kwenye kile kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakukabidhiwa tena ufalme wote kama alikuwa anatakiwa kwanza. Ilibidi apewe Yuda kwanza. Yaani ilianza kama vile Mungu anasema haya, ngoja nimpe hichi kidogo nimwangalie, asije akakiuza tena. Ngoja nimpe hichi kidogo tena nimwangalie, asije akakiuza tena. Na ndivyo ambavyo ilitokea pia kwa Adamu. Ndio maana hata leo sisi kama kanisa ama sisi kama wana wa Mungu, Mungu ameturudishia yale maisha ya utele yale ya mwanzo, lakini sio katika yote. Ndiyo maana tunayapokea kupitia Kristo Yesu, kwa sababu tayari tulishaharibu. Shetani alikuja akatuwekea kizuizi kupitia Hawa, na katika kizuizi kile mwanadamu akashindwa, na katika kushindwa kule shetani akaweka wasimamizi wake, ndio akaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba hakuna mwanadamu anaishi sawa na Mungu. Kwa hiyo akaendelea kufanya kazi yake, lakini Yesu Kristo ndio akaja akavunja ile nguvu. Lakini pamoja na kwamba amevunja ile nguvu, pamoja na hayo bado shetani ameendelea kuwashikilia watu kwa jinsi hiyo, na hata mpaka ndani ya kanisa. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokufahamu. Na ndio maana tunajifunza somo hili. Haya ni mambo ya kawaida kabisa, ukiangalia unayaona, lakini unapoyatazama unafikiri ni jambo la kawaida, halijabeba nguvu ndani yake. Limebeba nguvu ya ufalme. Na ni katika hayo ndio tunaishi kwayo, na ni katika maisha hayo ndio twashindwa ama kushinda. Kuna mtu ananielewa? Shida tulionayo ndani ya kanisa leo, unakuta watu wanakimbia huku na huku, wanaenda kutafuta maombi. Kanisa alihitaji kwenda kutafuta maombi ya sio maombezi kwa ajili ya kwamba sio nipate pesa, sio nipate kazi, sio nipate kitu gani. Hatuhitaji. Kwa sababu gani? Hali ambayo Kristo Yesu aliibadilisha katika maisha yetu alimaliza pale Calvary. Mazingira yetu, yani unapompokea Kristo Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mazingira yako ya ulimwengu wa rohoni yamebadilishwa. Wapi shetani anatukamatia sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuta kabisa kwamba mazingira tayari Yesu alishashughulika nayo, hali ashashughulika nayo, watu ashashughulika nayo, na akatuambia tokeni kati yao na mkatengwe nao. Nuru na giza havikai pamoja hata siku moja. Sisi bado tunataka kwenda kukaa na giza. Sasa kwa nini vizuizi visitupate? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini visitupate wakati tunapotamani kuendelea kukaa katika giza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mazingira ambayo tuko nayo sisi kama kanisa, Bwana Yesu aliyashinda na alimaliza ile kazi pale Calvary. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kama kanisa twapaswa kutembea na kuishi ndani ya ule mtazamo wake Kristo. Angalia neno la Mungu linakutaka kufanya nini? Mshikie Kristo Yesu neno lake, anasema ufanye nini, uishi vipi, na wewe ukatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida inakuja pale ambapo hatutaki kutii, lakini twamtaka Mungu afanye. Matokeo yake ndio sasa tumebakia kuwa twakimbia hapa na pale, tuanza kupima nguvu za watumishi wa Mungu. Yaani nyinyi sasa watu wa Mungu, wana wa Mungu, ndio tumekuwa kama tumebeba thermometer ya kutembea nao kwa mtumishi huyu. Unawekelea thermometer, hii haina nguvu hii. Unakimbia kanisa lingine, unawekelea thermometer, unasema hii haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shida iko wapi? Shida iko kwetu sisi wenyewe. Haleluya. Kwa sababu kuna wakati mwingine hata ukaenda, wachana na mambo ya kwenda kuombewa, hata ukaenda wewe mwenyewe mbele za Mungu, bado Mungu anaacha kukujibu. Shida iko wapi? Shida iko hapa ambapo tunapaangalia leo. Viko vizuizi ambavyo vimewekwa, na vizuizi hivyo vimewekwa na wasimamizi wa kuweza kuvisimamia. Kwa hiyo vitapita katika wale wasimamizi, wanaangalia hali yako, wanaangalia mazingira yako, wanaangalia watu ulionao. Kwa hiyo pale ndipo anaanza kutumia kipi katika hayo. Basi akishatumia anakuwa ametukamata, na matokeo yake tunajikuta hatuwezi kwenda, tunabakia kuanza kuyumba, kupiga mark time, na hatuendi mbele, tunaenda huku na huku na huku. Kwa hiyo Israel walipiga mark time wakahangaika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukaona hali yoyote ambayo inakutokea ukaichukulia mzaha. Hakikisha kwamba kabla, kwanza hata kabla hujaenda kutafuta kitu chochote, kaa chini utafakari na uiangalie hiyo hali vizuri, alafu uiangalie hali yako. Kama ni mazingira yamekughafilisha, kaa chini utafakari, uiangalie mazingira uliyoko ndani. Yamkini umeshajichanganya mahali pasipofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu immediately kama shetani alishakuchukua ama alishawaleta watu wakakuingiza humo ukakuchanganya, ina maana tayari umeingia mahali ambapo sipo. Kila kitu chako kitaharibiwa, kila kitu chako kitachanganywa, kwa sababu katika ile neema ya Mungu ambayo ulikuwa unaishi kwayo, katika ile njia njema ulikuwa unapita nayo, shetani huwa anashindwa kukuondoa hapo ama kukuharibu mpaka akuondoe katika mazingira hayo akupeleke kwenye mazingira yake. Kuna mtu ananielewa anasema nini hapo? Lazima akutoe hapo akupeleke kwenye mazingira yake. Na ndiyo maana ili shetani aweze kufanikiwa, Aliweza kwanza kubadilisha ufahamu wa Hawa. Alimtoa Hawa kwenye mtazamo wa kufikiri na kuelewa kile ambacho Mungu alisema. Akapindua ufahamu wake, akapindua akili yake, ndipo akaweza kuwawini. Kama hujapindua hawezi. Shetani hawezi kama umesimama mahali hapo.